Hi guys, habari zenyu, mko wazima? Maybe kwenyu ni asubuhi, mchana, jioni, habari zenyu? Nami niko mzima. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa wageni wetu hapa ni Apostle Nancy, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wana subscribe, share, comment and like. Muendelee tu hapo, twende loading to 10K na Mungu ataendelea kuwabariki na kuwatenda mema. Niliwaambia ninakuja huduma na ndio nimefika huduma kwa mama anaitwa Salome, na tuko naye hapa tunapiga stori tujue vile Salome anaendelea, na najua siku ya leo Mungu ni mwema kwa sababu ni Mungu mwaminifu. So Mungu abariki sana, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwatenda mema, tukiendelea tu na maana Salome tukiongea ndio tujue Salome jani yake ni namna gani. Salome, karibu sana,
Asante sana.
salimia watu wangu.
Habari zenu, habari zenu tena. Mimi naitwa Salome na Pastor Nancy ni rafiki yangu, amekuja kunitembelea kwa sababu tulikuwa na yeye siku ingine, akaniambia atakuja tena. Sasa ndio amefika. Mimi ni mgonjwa wa stroke, niligonjeka hiyo stroke mwaka wa 2021. Tangu siku hiyo nimekuwa mgonjwa sana, nilikuwa siwezi tembea hata kidogo. Hata niko na mfanyikazi mama ndio ananisaidiaga. Sasa mi nataka Pastor Nancy aniombee ndio nikaweze kutembea.
Yes, na Mungu atatenda
Mungu atatenda na amani na imani.
na, na imani. Watu wangu wa nguvu wa power, mnasikia Mama Njeri ama Salome ako na imani ya kwamba Mungu atamponya na Mungu atamtenda mema kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Nilikuwa nimekuja si siku ya kwanza, nimekuja kuona Salome mara ingine tukaomba. So nilikuwa nimekuja nijue Salome ako namna gani, tangu tuombe alisikiaje? Tangu tuombe Salome, unasikiaje?
Nilikuwa nasikia vizuri kwa sababu sasa ni mguu inanifanya nikatembee, kwa sababu hiyo stroke ilinipiga, haikunipiga nini kwa mimi naweza nikaongea vizuri like, but I can't walk. Walking ndio inakuwa it's a problem. So it has been my leg which was I was not able to walk. So since we played, I have been feeling that my leg is lighter, lakini siwezi kusimama. Lakini sasa kutoka siku hiyo nasikia mguu ikiwa nyepesi kidogo. But I have the faith that I'm going to walk.
Amen. Amen. Na utatembea kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu anakupenda na anakujali.
Mungu ananipenda. Mi najua tu.
In the book of John 5 inasema kwamba Yesu akakutana, wacha tuisome kwanza hiyo. Wacha nisome usishinde ukisumbuka. Kitabu cha Yohana 5 inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itoe Bethesda kwa Kiebrania, nayo ni Mathayo 5. Ndani ya hayo jamii ya watu, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, na hao walipooza wakigoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika kushuka akaingia katika ile birika akachibua maji, bali yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutubuliwa akapona Ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipoona huyo amelala, naye alijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kupona?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji napotimbirika, ila wakati wanakuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako na utembee." Mara ya hiyo akawa mzima, akajitwika godoro yake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Unasikia vile Mungu anasema, yaani kulikuwa na kikundi cha wagonjwa na walikuwa wanakaa katika mahali katika yani kademu tu fulani, na wagonjwa walikuwa wanajaa hivi, waliopooza, wagonjwa wa kila aina, yani wale hawa ni visiwi, ni vipofu, wamepooza, yani ni viwete, yani walikuwa na aina yote. Na wakati walikuwa hapo, malaika wa Bwana alikuwa anakuja anatimbua maji, na yule atawekwa wa kwanza anapona. Lakini kumbuka, kuna mtu huyu wa miaka 38 years alikaa pale for 38 years, amekaa pale akigojea siku moja nitapona. Na yule mtu najua alikuwa na imani, kwa sababu ni kama alikuwa amekataliwa na watu wao, ni kama hakukuwa na mtu wa kumwangalia, kwa sababu for 38 years, na mtu anakuja mwingine anaona amewekwa kwa maji amepona. Lakini yule mtu akiwa mahali pale, Yesu akiwa katika shughuli zake za kuhubiri, alikutana na ile jamii ya wagonjwa. Lakini Bible inasema kwamba alienda straight kwa yule mtu alikuwa 38 years, akamuuliza, ungependa kupona? Yule mtu unajua alistuka, akaanza story, mimi sina mtu wa kuniweka kwa birika. Na Yesu hataki story. Yesu anataka, unataka kupona? Eh. Lakini wakati Yesu alimwambia unataka kupona, chukua godoro lako na utembee. Na yule mtu immediately alichukua godoro lake na akasimama na akatembea. So kuna Mungu ambaye anatenda miujiza, Mama Njeri. Kuna Mungu, yule Mungu alikuwa anaponya siku hizo. Hata siku ya leo Bwana anaponya. Siku ya leo Bwana anafufua. Siku ya leo Bwana anatenda miujiza. Ni anataka tu tukuwe na imani. Na ndio aliambia yule mtu, sitaki story, ninataka kukuuliza ungetaka kuponya. Alikuwa anataka kuona imani yake iko namna gani. Na wakati alitwika godoro yake, alikutana na watu, kwa sababu kulikuwa Sabato, watu wakaanza kumkashifu, kwa nini umebeba hii godoro ni wakati wa Sabato? Akasema mimi sitaki kujua. Yule alinikuja na akaniponya, aliniambia nibebe godoro yangu nitembee, nitembee. Mama Njeri, ninajua kuna Mungu anaenda kukutendea miujiza. Utatembea. Na hapa hapa ndio tutakuja tukisherekea vile Mungu atakuwa ametenda miujiza. Mungu anataka tu tuwe na imani. Tukiwa tuna imani tu kidogo tu inafanya kazi. Yesu anafanya kazi na hiyo imani. Pastor anakuwa na imani na wewe unakuwa na imani, Yesu anaongeza yake. Na Mungu ataendelea kutenda. Nilikuwa nataka nijue siku hiyo tuliomba kuliendaje, na nashukuru Mungu kwa sababu unasema ulisikia Mungu ni light, na bado unasikia kuna kitu Mungu anaendelea kutenda. Na ninaamini ya kwamba utatembea. In this channel watu watamuona Mungu. Kuna mzee niliombea anaitwa Mr. Karanja ama Babaduta. Ninajua nitamleta kwa channel yangu watu wamuone. Alikuwa amepooza na hangeweza hata kutembea, na tuliomba na yeye. Na siku moja nikienda kumwangalia nilikuta akitambaa, ameamka, ameanza kutambaa kwa ukuta. So mimi najua Mama Njeri, Mungu anaenda kukuponya. Haijalishi, haijalishi. Ninajua kuna Mungu ataenda kujitukuza. Unaona kwa hii kijiji yenu lazima itajulikana kuna Mungu. Sometimes labda ndio ulikuwa katika hiyo station, kuna watu hawajui kama Mungu anaweza kutenda. Na Mungu akikutendea watu watafunguka macho waanze kuona haija. Kama Mama Njeri anatembea, kwa hivyo huyo Mungu anakuanga.
Kwa hivyo huyo Mungu huponya. Kwa hivyo huyo Mungu huamsha. Aliambia Ezekiel ati ni tabiria mifupa mikavu ikakuwa na uhai. Mifupa mikavu haikukuwa na nyama, haikukuwa na anything. Na wakati alianza kuitabiria, ilianza kuwa na nyama, ngozi, mishipa, kila kitu, na akaambia weka uhai. Na ndio akasema, Mungu akamwambia hii ni jeshi langu la Israeli ambaye wanasemanga nimewakatalia mbali na hawana tumaini na mifupa yao imekauka. Mama Jerry, huwa juu ya kwamba Mungu anakupenda. Ukuwe na imani na Mungu hajakukatalia mbali, na mifupa yako itaamka na itakuwa na nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana anataka tukiwe na imani, naye Mungu anafanya nini? Anatenda miujiza. Sometimes kuanga na vitu ambazo zinatoka kwa bloodline. Sometimes unakuta kwenyu unakuwa na hii kitu inagonga hii kitu, na saa zingine hawa wengine wako na hii kitu inawasumbua. Na ndio nilikuambia, tuliongea hiyo siku ya kwanza, na ukaniambia kuna watu wengi walipigwa na stroke. Na ikitoka hapo inaenda hapo, ikitoka hapa inaendanga hapa, kwa sababu it is a demon. Na hiyo demon inaingia kwa familia, inachokora. Unakuta baba aligongwa na stroke, brother aligongwa na stroke, wewe umegongwa na stroke. Ikikosa kushughulikia utaweza kukuta hata mtoto wako amegongwa na stroke. Lakini wakati tunaishughulikia, Mungu anaendelea kutenda mema. Na ndio nilinafundisha mambo ya kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu ni kujitenganisha na zile madhabahu ambazo zinaongea katika familia, ambazo zinaongea katika maukoo zetu. Unaona? Na tukijitenganisha na hizo maroho ama spirit ambazo ziligonga watu wetu, zisikugonga na zisikugongea watoto. So ni vizuri kuvunja madhabahu. Na naambia watu mara kwa mara, ni vizuri kuvunja madhabahu. Wakati umevunja madhabahu, umejitenganisha na nguvu zote za kikwenyu. Maroho zote zilikuwa zimeplantiwa, maroho zote, misingi, mapepo ambazo sometimes zinakuwaga ni kama misingi imekanyanga mahali na inasema haitaenda. Lakini wakati unavunja madhabahu, unajiseparate na hizo maroho, Mungu anaenda kutenda mema kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo najua Mungu wetu ni mwema, na ndio Mungu aliambia Gideon, Gideon, ndio uende ukapigane vita, lazima uvunje madhabahu. Na unajua Waisraeli walikaliwa sana na maadui for 7 good years, walipigwa, vitu zao zikafanyiwa, zikachukuliwa, ng'ombe, kila kitu, na wakapigwa kabisa. Lakini wakati Gideon aliambiwa ndio shujaa, utaenda kupigana, Gideon aliambiwa na Mungu, vunja madhabahu, vunja madhabahu na ujenge madhabahu ya Mungu juu ya maisha yako ili ukaweze kupata ushindi. Ninajua Mama Jerry utapata ushindi. Watu wengi watakuja kuona Mungu vile anafanyanga kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tuliomba na leo tumekuja kuvunja madhabahu kwa sababu kuna weight na kuna weight ya kuvunja madhabahu. Tunapovunja madhabahu, Mungu anafanya nini? Anatenda jambo jipya. Lakini yule hajaelewa na hiyo kitu inaongewa opposite. Lakini wakati mtu anaamini ya kwamba nikivunja madhabahu kuna vile Mungu atatenda, hivyo ndivyo Mungu atatenda, si ndio? Kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Yule Mungu tuliomba akaanza kureact. Hey, ndio huyo atareact mpaka utatembea, si ndio Mama Jerry?
Ndio.
Ndio. Nataka tu uonyeshe watu, unajua nataka waonyeshe tu demonstrate kidogo, kwa sababu mimi naamini utatembea. Ndio watu waone kama huyu alikuwa hivi na ametembea, na mimi je? Sometimes tunatakaga tuwe na ushuhuda. Tuwe na ushuhuda, na naona unatembeanga na hii. Watu wangu nataka muone. Sometimes ndio tukiomba Mungu akitenda, watu wasiseme ni acting, sijui ni nini. Sasa sorry, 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 sorry. Mjue Mungu anatoka, watu wanatokanga mbali. Na ndio mnaombea hata wahubiri. Jameni, tuombeeni, tuko na kazi mingi.
Sasa hiyo ndio huwaga inakusupport. Mungu ni mwema. Tachana na hizo vitu katika jina la Yesu. Tatembea. Hiyo mguu unavuruta.
Hata nikitaka kutoka nje, nikienda mahali, lazima niende hivyo.
Uende tu na hii ikusupport. Amen. Na Mama Njeri, Mungu anakupenda. Kuna mwingine aligongwa na stroke hawezi hata akaamka mahali yako. Sawa sawa. Najua Mungu anakupenda. Hiyo ndio journey ya Mama Njeri. Usione Mama Njeri hapo. She was a teacher. Shule ambaye iko tu karibu. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anampenda. Na hii journey tutatembea na tutasonga na tutakuja tukirukaruka. Unajua siku moja tutarukaruka hapa mpaka watu wakuje. Wakuje watu wengi kushukuru Mungu. Kwa sababu najua mimi Mungu ninajua atatenda. Yule Mungu naamini Mungu ana ambaye anamshanga na watu wanatembea. So Mungu anataka tu tuwe na imani. Na tukiwa na imani, kila mapepo, kila maroho, kila spirit ambazo za kukupinga, za kukuzuia, za kusema hautaendelea, hautatembea, utakufa hivyo, in the name of Jesus utatembea na utakuwa na miaka mingi sana katika ulimwengu huu wa Bwana. Kwa hivyo najua katika situation wa mtu huwanga anatengwa na watu wengi sana. Si, wengi, I know. Hata unaona huyo mtu alikuwa kwa Bethsaida kwa miaka 38, hakukuwa na mtu, hakukuwa na rafiki. Juu watu waliona hey, huyu na yeye hawezi akakupeleka mahali. You know, unajua saa zingine tunapendananga wakati tuko na nguvu.
Ndio ukiniita tuende kwa msichana wako, Naenda.
unaenda. Lakini wakati tunapatwa na majanga, watu wanasahau ya kwamba kutushikilia. Na ninajua Mungu ni mwema. We kama uko na mgonjwa mahali na ni rafiki yako, usije kumwacha, shikilia huyo mtu, kwa sababu siku moja hata akitembea, sasa ndio utakuja kusema ati hey, sasa utasemaje? Tushikiliane ili tukaweze kusonga mbele, tupendane ili Mungu akaweze kututenda mema, na Mungu najua atatenda miujiza katika hii nyumba. Ninajua kuna muujiza utatendeka. Mi nahubiri Mungu ambaye najua, si Mungu wa kubahatisha, Mungu ambaye ninajua ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ametutoa mbali, ni Mungu mwema, ni Mungu wa ajabu. Nimeona mtu akiponywa kansa ya throat ambaye alikuwa amegonjeka sana, hata hakukuwa anajaribu hata kukula chakula, alikuwa mnakula chakula uji, na saa hii hata kuhubiri anahubiri. Ninajua Mungu yule naamini ni Mungu mkuu, na hata huku kwa Mama Njeri, kwa Salome, Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwa sababu ni Mungu mwaminifu. So leo tumekuja kuomba. Kumbuka kuna mtu, na mliona nikisema kuna mama alikuwa anamwaga damu for 12 years. Napenda huyo mama sana kwa sababu alijaribu kwa matabibu, akajaribu wapi, akaenda kwa waganga, akaenda kwa tunyumba tuote, lakini hakupata usaidizi. Lakini wakati alisikia Yesu anapita na alikuwa anasikia yale Yesu anatenda, akajua this is my time. Kwa hivyo akasema akipita hapo nitakuwa pamoja na yeye, nikishika vazi lake nitatembea. Na yule mama alitoka kwake na hiyo imani. Na mnajua wamama, ile situation ilikuwa mbaya sana, lakini hakuogopa, alienda tu, akaenda akakwea, akakwea, akashika Yesu, vazi la Yesu, damu ikakauka.
Mungu anataka nini? Anataka tuwe tuna imani. Na wakati Yesu aliita akasema yeye nimeguzwa, nimeguzwa. Hata mitume alikuwa na umeguzwa na watu wengi, watu ni wengi sana wamesongana, lakini akasema uguzo ambaye nimeguzwa ni uguzo wa mbinguni. So yule mama akatokea na akamwambia, binti yangu, usipatwe na msiba tena, tembea, mambo yako imekwisha. So huyo Yesu Ngai ona ũmũthĩ arĩ o kuo na nĩ areka maũndũ manene. Huyo Yesu yuko anaponya, ana deliver watu ambaye wameshikwa na mapepo, watu wanatoka kwa mahali ya giza na wanapata uponyaji. So ndio tuko hapa, ile shughuli tuko hapa ni ya kuomba. Ile shughuli hapa tumekuja ya kwanza kuvunja madhabahu. Watu wangu nawaambia kuvunja madhabahu, kujiseparate na maroho zote ambazo zitaweza kuwa surrounding, maroho zote ambazo zinakuwa zikiclaim, maroho zote unazivunja, kisha unajenga madhabahu ya Bwana. Na ndio Bwana akaambia Jeremiah, Jeremiah, kwa sababu nimekuita, nimekupatia nguvu ya kwenda kuambia kings and nation. Lakini Jeremiah akaona siwezi. Lakini Bwana akamguza mdomo akamwambia, nimekupatia nguvu na mamlaka ya kuharibu, ya kubomoa, ya kudestroy kila kazi zote za mwovu shetani na madhabahu yote ya mapepo, na kujenga na kupanda madhabahu yangu juu ya watu wa Mungu. Ndio hapa Apostle Nancy yako hapa kwa Mama Njeri, nimepewa nguvu ya kubomoa, kuharibu kazi zote za mwovu shetani na kujenga na kupanda madhabahu ya Bwana ili tuiache ikifanya kazi mahala hapa. Na siku moja tutakuja tukisema ya kwamba Mungu yuko na ametenda kazi njema. Amen. Ndakigua riu nĩ gũkire wega. Ya, nasikia kuna power. Nasikia kuna kitu Mungu anatenda. Nasikia kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka mahali hapa. Najua Mungu anatenda jambo jipya. Najua kwa sababu ni Mungu mwaminifu anaenda kutenda jambo jipya siku ya leo, kwa sababu ni Mungu mwema. So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, tukae na imani. Yesu hataki mambo mingi, anataka tuwe na imani na tujiseparate na maroho zote ambazo hutusumbua ili tukaweza kumuona Bwana. Nilikuja tukaongea na Mama Njeri na nikamwambia mambo ya kuvunja madhabahu. Akaniambia na pastor, si kesho, kuja siku fulani. Na ndio nimekuja leo tuvunje madhabahu, tujenge madhabahu ya Mungu mahali hapa, tuombe uponyaji, ndio tujue, tuhakikisha kuna maroho ziko area, tukilie the air na Mungu aendelee kutenda mema. So Mungu wetu ni mema, Mama Njeri. Na sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Uko tayari? Unajua Biblia inasema kwamba tukisikia neno la Mungu na tutii, Mungu anafurahianga akiwa mbinguni. Tukisikia neno la Mungu na tutii, Mungu anasikianga vizuri sana. Na tukiangalia kule umetoka, zile madhabahu ambazo zimekuwa zikifanya hivi na hivi na hivi, ni vizuri kujitenganisha. Vile tulikuja ukaniambia stroke iligonga baba yako, stroke ikagonga brother yako, stroke sasa ndio imekugonga. Nikakwambia Mama Njeri, ni vizuri tuvunje madhabahu, ndio ujitenganishe na zile maroho, na ndio watoto wako wasipitie hii situation tena, in the mighty name of Jesus. Na hakuna mtoto mwingine atagongwa na stroke. Tunavunja madhabahu ya kumaliza mapepo zote, misingi, mashetani ya ukoo, mashetani ya bloodline. Na ndio in the book of Isaiah, Ezekiel 16, 16, 1, 1 to 16 inasema mtoto akazaliwa na Mhiti na Mwamori. Na yule mtoto akaachwa kwa barabara. Na kuachwa kwa barabara, Mungu akipita alikuta mtoto akigaga kwa ile damu ya kuzaliwa. Na kumwangalia akaona haya, mtoto ako na damu ya kuzaliwa, hajakatwa kitovu, ako hapo. Mungu kitu ya kwanza alimwambia lazima uishi. Ya pili ndiye alikakata kitovu na akampanguza vizuri, akamvalisha vizuri na mtoto akakuwa mzuri sana. Tusipojitenganisha, tusipokata vitovu za familia kule tumetoka, hizo ndizo zinasumbuanga watu sana na zinafuata watu sana. Unaomba, una fast, unafanya nini, lakini juu haujajiseparate na zile bloodline, Zinafanya kazi. Yes, Yesu yuko na Yesu anatenda mambo mengi, na Yesu ni mwema, na Mungu ndiye aliona mwanadamu amemwasi, akasema wacha nitoe Yesu awe sadaka, awe dhabihu. Dhabihu kama Mungu alitoa dhabihu, na sisi je? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na najua atatenda jambo jipya. So watu wangu wa power, stay tuned, tuendelee kuomba, tuendelee kuombea Mama Njeri. Nawe kama uko na shida hapo, Mungu akakusaidie, na najua atatenda jambo jipya. Leo tumekuja kuomba. Najua kuna jambo Mungu atatenda. Tumekuja kuvunja madhabahu, tumekuja kujenga madhabahu ya Mungu. Mungu akaweze kutawala kwa hii familia na kwa hii nyumba na hii madhabahu. Ai, najua siku moja tutakuja hapa hapa tu, Mama Njeri akiwaambia hi guys, akitembea kwa hii nyumba yake, akipikia bwana yake, akimletea chakula, na wote walikuwa wanamreject wataona Mungu, wataona Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. So Mama Njeri, nataka tuombe. Acha tuweke hapa tu, siachange anointing oil. Kazi ya Mungu lazima tuifanye usiku na mchana. Watu wangu wa nguvu, hapa kuna anointing oil. Kama unaiona, that is anointing oil. Na ndio niliwaambia anointing oil ni mzuri sana wakati una apply. Mama Njeri wa siku hiyo ya kwanza nilimletea anointing oil na akaendelea kuapply, anaendelea kuomba akiapply hiyo anointing oil, na hii anointing oil iko na nguvu na inafanyanga kazi. So ukitaka iko, piga simu yangu, utaletewa mahali huko na Mungu atakubariki. So tuko hapa tunataka kuvunja madhabahu. Sasa tumefika wakati wa kuvunja madhabahu ili Mungu akaweze kutenda jambo jipya, na ni kwa sababu ni mwaminifu. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako. Twasema ni asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, mfalme ishie milele. Asante kwa sababu ni wewe ulisema kwamba tuvunje madhabahu na kila mapepo zote tunazivunja na tunazikemea na kusema hazina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zote ambazo zimekuwa zikipiga hii familia na stroke, shetani tunakuamurisha kwamba umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mapigo zote za stroke zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, hauna uweza kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ni wewe ulisema, Mungu ukaambia Gideon, ukaambia Musa akavunje madhabahu zote za Baali katika jina la Yesu Kristo, na vunja madhabahu zote za ukoo katika jina la Yesu Kristo, na zivunja na kusema hazina nguvu na hazina uweza kwa jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa na umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwako ni kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho ambazo zilikuwa zinainuka dhidi na Mama Njeri za kumpiga na stroke, shetani akuamrisha umeshindwa, toka na uende kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Kwako ni kuzimu in the mighty name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu ulituambia tukivunja tukaweze kupanda madhabahu yako, na sasa tumevunja madhabahu zote za mashetani, mashetani za ukoo ambazo zilikuwa zinaongea kinyume na maisha yake, zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani unakuamurisha ya kwamba umeshindwa na kwako ni kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Acha tujenge sasa madhabahu ya Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Alfa na Omega.
Pokea sifa na utukufu, mfalme uishiye milele, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, wewe ndio umesema tukivunja madhabahu tukajenge madhabahu yako juu ya maisha yetu. Ninajenga madhabahu juu ya Mama Njeri katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu yote ilikuwa inaongea kinyume, sasa ya Mungu inaongea upya katika jina la Yesu Kristo. Wakati Wafilisti waliiba sanduku la agano, wakati walilala asubuhi, Mungu wao alikuwa amelala mbele ya sanduku la agano, wakifikiria ni mtu alifanya hivyo, wakafunga milango na madirisha, lakini asubuhi walikuta Mungu wao amevunjika vitanga za mikono na miguu katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho, kila miungu za mashetani ambazo zilikuwa zimeinuka, tunaizima sasa katika jina la Yesu Kristo, na tunakuomba Bwana ukachukua ushukani ukaanze kutawala Mama Njeri. Kila miguu yake iliyo haina nguvu ikaanze kuwa na nguvu, vifundo za miguu yake ikaanza kukunjika katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana, peana uponyaji mahali hapa ili watu wakajua kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua station kama hii sometimes watu unatakaga watu wajue ya kwamba wewe ni Mungu. Area hii watajua kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na paralyze kazi zote za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale yote ilikuwa imerushwa na kutumwa, tunairudisha kuzimu, na tunasema Yesu mbele, na Yesu ndiye anatawala, na Yesu ndiye anapeana uponyaji. Yesu natuambia tukiwa na imani kidogo tu utatenda mambo mapya. Tuko na imani ya kwamba Mama Njeri atatembea katika jina la Yesu Kristo. Wanamngojea akakufe, oh, mashetani mkaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba Mama Njeri atatembea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naachilie uponyaji, naachilie uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yako Yesu ikanene mapya, madhabahu yako Yesu ikanene miujiza katika jina la Yesu Kristo. Oh, ni asante Yesu kwa sababu umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. So, akatafuta inaitwa anointing oil. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, mfalme uishiye milele, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ulisema tukikuamini utatenda mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu uliambia kiwete kikatembee na akachukua godoro yake akatembee na akatembea kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, ninanena uhai katika miguu ya Mama Njeri katika jina la Yesu Kristo. Naomba ikawe na uhai in the mighty name of Jesus. Hii mifupa mikavu ikakuwa na nyama, ikakuwa na kuendelea, ikakuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya kukufa moyo, maroho ya kukufa mwili, ninaikemea na kuilaani katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha uponyaji, moto wa Roho Mtakatifu ukarabe kila ngome kwa jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, hauna uwezo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achilie miguu, achilie mwili kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Hii mwili inapata kuwa na uhai, hii mwili inapata kuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo ikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza nasema zimeshindwa, maroho zote za kukufa mahali popote pamekufa, natangaza uhai katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhai In the mighty name of Jesus. Oh, rimama shanda, uliambia Ezekieli mifupa mikavu itaweza kuwa na uhai. Bwana wa majeshi, na ikawa. Natangaza mifupa hii ikakuwa na uhai sasa katika jina la Yesu Kristo. Wacha vivundo za miguu zikapate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yesu tunakuamini. Yesu tunajua hata sasa unaponya katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uhai in the mighty name of Jesus. Popote kumegonjeka, popote kumepigwa, Bwana ninaomba ukaamushe. Anza kuamsha hii miguu, anza kuamsha hii mwili katika jina la Yesu Kristo. Popote hakuna uhai, ukaweke uhai katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Nafunika na damu ya Yesu kule adui aweze akamuona. Na kataa kila nguvu zote za giza, maroho zote za giza zikaachilie sasa, zikaachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achilia mwili wake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhai, natangaza uhai sasa, natangaza uhai sasa, natangaza uhai sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana naachilia, ukaachilia uhai in the mighty name of Jesus. Hii mwili ikakuwe mepesi, ikaanze kutembea katika jina la Yesu Kristo. Unatuambia tukikuamini mambo mapya yatatendeka, na ni sasa inatendeka, na ni sasa inatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, Mama Jerry. Nasikiaje? Jesus, step of faith. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We refuse every power of the darkness. In the mighty name of Jesus. Devil, you are a liar. Umeshindwa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo atatembea. Miguu ikapate nguvu in the mighty name of Jesus. Vifundo za miguu zikaamuke katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. I declare healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Mguu ukapate nguvu, ukapate nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Thank you, El Shaddai. We worship you, Lord. We give you the praise in the name of Jesus. Asante Yesu. Asante kwa wema wako. Thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, tũthiĩ. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Ninaweza kufanya, ninaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Give you the praise. Give you the adoration in the name of Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Worship you, Lord. Tunaendelea kutembea kwa sababu Yesu yuko. Yuko hai Yesu. Yuko hai Yesu. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Asifiwe. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Asifiwe. Haleluya. Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo, asifiwe. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo, asifiwe. Haleluya, haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Haleluya, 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 Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Hale, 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 haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, asifiwe. Oh my God.
Rĩu ndĩraigua kũgũrũ kũhũthĩte.
Waigua kwahũtha. God is great. Unatembea katika jina la Yesu.
Yesu.
Yes, Yesu anasema tumwamini, atatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ambayo ilikuwa imekalia imeachilia in the mighty name of Jesus, na haitarudi tena. Sasa ni mazoea ya kutembea, na utatembea, utatembea, utaenda dukani, utaenda kanisani. Oh, utapikia Bwana yako. Hey, katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Mungu mkubwa, Mungu ambaye uko hai, hayuko kaburini tena, ako uhai, ako kwa Baba, anatuombea, anakujua na majina yako Mama Njeri, anakujua Salome, jina yako analijua na anakuombea hata sasa. Na najua ametenda, si atatenda, ametenda. Sasa tunaanza kushukuru Mungu kwa sababu ya uhai. Tumeanza kushukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji. Oh, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rĩu ona ndũrakururia. Ndũgũcoka gũkururia rĩu nĩ kwanjia gũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ũguo nĩguo ndĩretĩkia. No rĩu tondũ ngwĩciria ndikũgandũkĩte rĩ, nĩkĩo kĩratũma rĩu njĩke atĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ, ndĩgũthiĩ. Nĩ kwahũtha biũ.
Nĩ kwahũtha ĩ? Nĩ kwagandũka, rĩu kwagandũka rĩu nĩ gũtembea. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ in Jesus name. Tondũ tũretĩkia Ngai mũnene na Ngai wĩkaga maũndũ mega. Mama nyaraiga kũgũrũ nĩ kwahũtha.
Atĩ tũgĩthiĩ na karĩa kamũkwanjũ karĩa.
Ĩĩ, Nengereria.
Ndũretĩkia nĩ ũrarekia kĩu?
Ithuĩ tũretĩkia Ngai mũnene, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Oka, oka, oka. Kuja, kuja katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. You have to walk in Jesus' name. You have to walk again in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shandarabasikiria Mazaya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Devil, you are a liar. Unaachilia hizo miguu kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. You have done it in the name of Jesus. We worship you, Lord. We give you the praise in the name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu ya ushindi. Tunakupenda Yesu kwa sababu umetenda mema. Asante kwa sababu ya kutoa uzito kwa hizo miguu. Mapepo ambazo zilikuwa zimekalia zimeondoka katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana ametenda mema. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Imeshindwa in the name of Jesus. Thank you, Redeemer. Thank you, Jesus. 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 We worship you, Lord. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha akinja tutaimba haleluya, akinja tutaimba haleluya, akinja tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Akinja tutaimba haleluya, akinja tutaimba haleluya, akinja tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Nĩwatembea, unasikiaje?
Kũnoga ndanoga.
Ndamenya rĩu ndamenyete gũthiĩ. Ndamenyete gũthiĩ. Rĩu wanjie gũthiĩ, wanjie gũthiĩ, gũthiĩ, gũthiĩ.
Gwĩka practice.
Tigana na karĩa.
Ngũthiĩ na ndĩthiaga na gaka. Ona nĩko ndĩrathiaga nako itanatiganĩria matoezi.
Anjia gũthiĩ na kau, rĩu nĩ gũthiĩ, gũthiĩ gũcoka thutha, gũthiĩ gũikara haha. Nĩ kuma tũthiĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkanĩria imani nĩyo ĩraruta wĩra na nĩ yaruta wĩra.
Yaruta.
Macio magũrũ mahũtha, ndũkareke ũmaige rĩngĩ. Tembea, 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 toka nje, ota jua, rudi. Nake Ngai agagwĩka wega, nĩguo? Nĩguo akahũra. Kwagĩa riũa rĩ, kukiwa na jua, anaenda kuota jua.
Akagera ino.
Akaima akahota riũa tondũ riũa nĩ very important. Akaima nĩ wamenya ndarĩ na rĩu no nginya ekere gũthiĩ, gũthiĩ, gũthiĩ. Na tondũ ũritũ ũcio nĩ wathira rĩ, rĩu nĩ ekũhota kũwoka. Ĩ mũkagera ũguo, mũgeka ũguo mũgoka, atatembea. Mungu ametenda. Sawa sawa. Mungu ametenda. Na ndirĩ na nganja.
Kabisa, na niĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ eka ũndũ.
Mungu ametenda. Mungu ametenda. Nimesikia kuna nguvu za Mungu zimeshuka. Na nĩ njũĩ Ngai nĩeka. Na rĩu gũkũ ona ndĩũkaga gũcokia ngatho. Ĩtiguo?
Gũkũ ti kũhoya, ndikũhoya rĩngĩ, gũkũ nĩ gũcokia ngatho.
Gũcokia ngatho.
Tondũ Ngai witũ nĩeka. Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power. Tuko tuna Mama Njeri hapa, tumemwona Mungu, miguu ilikuwa mizito, anasema amesikia wepesi. Na sasa siku ingine tukikuja tutaenda mpaka nje, kwa sababu Mungu yuko na yuko leo na ako na anatuombea. Yesu anatuombea hata sasa, hayuko kaburini tena. Alitoka kaburini akaenda kwa Baba, anatuombea bado. Na najua Mungu ametenda jambo katika hii miguu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu atende mema. Kama uko na hitaji nitawaombea na Mungu akaendelee kuwabariki. Wacha nituombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako. Asante kwa sababu ya watu wako Mfalme. Naombea imani, naombea mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Maybe kuna mtu amepooza, namwombea kurejeshewa afya yake katika jina la Yesu Kristo. Waliogonjeka magonjwa mbalimbali ya suguu, naomba Bwana ukawaponye kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda, na tunajua kwamba umetenda mambo mapya. Na hata watazamaji wangu Bwana, utaendelea kuwabariki, utaendelea kuwatendea walio na mahitaji, na akabidhi mikononi mwako, ukatendea na ukawatendea mambo mapya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu ya watu wetu ambao wako nje ya nchi, endelea kuwabariki na kuwainua. Wale wako kule kuna pigano, wacha Bwana ukawafiche na ukawafiche kule adui anaweza kawaona. Wakija wakiwa salama, takushukuru na takuinua. Tunaomba ukazime zile mioto ya vita kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Well, God bless you, God bless you. Subscribe, share, like and comment. Twende to loading to 10K and God will bless you. God bless you.